So I want to talk about vision burden carriers. Hiyo ni maneno matatu. Kuna vision, kuna burden na kuna carriers. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama unaandika ni vizuri uandike, maana yale maujumbe ninanena mawiki hii ya kwanza ya Januari itashape maisha yako na kuna mahali itakupeleka. Na kwa hivyo ni vizuri hilo neno kulisikiza na likaweze kukupeleka mbali. Vision burden carriers. Huo ndio ujumbe wangu. Na tutasoma katika kitabu cha Kutoka, Exodus mlango wa 17, tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Nimesema the sermon, my theme ni vision burden carrier, ama watu wa kubeba mzigo wa maono. Bwana asifiwe sana. Nataka niseme hivi, wakati wowote Bwana anataka kufanya kitu, huwa anachagua mtu mmoja. Sema amen. Anaweka maono ndani yake. Bwana asifiwe sana. Naye huyo mtu akishapatiwa maono ikiwekwa ndani yake, huyo mtu sasa anatokelezea. Anatakikananga apatiwe carriers ama watu wa boni destiny helpers ambao watabeba mzigo wa hayo maono. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tunaongea vision burden carrier, kwanza tunaona kuna yule amepatiwa vision ama kuna yule ambaye amepatiwa maono. Alafu akitokelezea tunaona anahitaji watu ambao ni destiny helpers ama ambao ni individual, ambao wako na passion, ambao wako na zeal, Bwana asifiwe sana, ya kumsaidia kukamilisha yale maono katika jina la Yesu. Vision burden carriers act as destiny helpers. Kama unaandika uandike ya kwamba vision burden carriers, they act as destiny helpers. Yani wale watu ambao kusaidia kubeba mzigo wa maono huwa wanafanya kazi kama destiny helper, ama wale watu ambao sijui tutawaita namna gani kwa njia ya Kiswahili. So those people ambao tunasema ni vision burden carriers, they are, huwa wanafanya kazi kama destiny helpers. Kwa hivyo hao burden carriers wanakuanga ni watu wa kusaidia, hawana maono yao. Sema amen. Lakini wamepatiwa mzigo na Mungu, wamepatiwa passion, wamepatiwa zeal. Bwana asifiwe sana. Wakaweza kusaidia huyu mtu ambaye amepatiwa the vision. Bwana asifiwe, ili yale maono yakaweza kukamilika. Burden carriers are loyal individuals sent by God to assist in bearing heavy loads. Yani burden carriers are loyal individual. Wale watu wa kusaidia kubeba mzigo wa maono ni watu ambao ni individual. Wakati mwingi hawakuwaga wengi, but hawakuwagi wengi, but Bible inasema ya kwamba, ama ninasema hivi, they are loyal individual. Ni wale watu ambao wamechaguliwa wachache, ambao wanakuwaga wamejitolea, ambao wanakuwaga loyal. Kuwa loyal ni kuwa mtu ambaye unaweza kuwa reliable, unaweza kuwa dependable. Bwana asifiwe sana. When we are talking about loyalty, tunaongea kuhusu mtu ambaye anaweza kuwa reliable, mtu ambaye anaweza patikana wakati anahitajika. So burden carriers are loyal individual. And many a time those people are sent by God not to create their vision. Sio watengeneze maono yao, lakini wametumwa to assist. Sema amen. Yule mtu ambaye amepatiwa the big picture ya kujenga hiyo safina. Maana Noa yule ambaye tuliona asubuhi aliambiwa atengeneze safina. Hawakuambiwa wana ndugu zake, ni yeye alipatiwa that vision, alafu Mungu akatokea. So it was the work of Noah atafute loyal individuals, atafute destiny helpers ambao watamsaidia, sema amen, kukata miti, kutafuta misumari, amen, na kuangalia ile site ama mahali hiyo safina itaweza kutengenezewa. Kwa hivyo those royal Burden carriers, those loyal individuals, they are sent by God to assist in bearing heavy burden. Nataka uelewe ya kwamba wakati Mungu anataka jambo litendeke, huwa anaweka maono kwa mtu mmoja. Nafasi ambayo tunaenda kusoma, tutaona mtu ambaye tunataka kumrifaa sana, ambaye anaitwa Moses. Na Musa alipatiwa majukumu mawili na Mungu. Number 1, aende kwa Farao atoe Israeli mikononi mwa nani? Mwa Farao. Number 2, akiwatoa awachukue awapeleke Kayole, awapeleke Canaan. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akawa sasa amemaliza kazi yake. So it was the work of Moses ajue vile ataenda kwa Farao. Na ukisoma the book of Exodus, Moses was going to confront King Pharaoh early in the morning. Farao akienda kuabudu miungu yake, maana Farao alikuwa na abudu miungu ya baharini. Ukisoma Bible, Musa alikuwa anaenda asubuhi, kabla aende kuabudu miungu yake anakutana na yeye. Sema amen. Anamwambia, thus says the Lord, let my people go, wakaweza kunitumikia. Praise God. Na kwa hivyo Musa sasa wakati alipatiwa maono, ukisoma Bible vizuri, kuna watu utasikia alitembea na wao, lakini yeye ndiye alikuwa na maono. Na hao watu ambao alitembea na wao ndio tunaita burden carriers, vision burden carrier. Ndio tunaita royal individuals ambao they are sent by God, wakaweza kusaidia Musa kubeba huo mzigo. Now vision burden carriers adopt the vision as their own. Yani watu ambao ni destiny helper wakishakutana na Musa wanachukuaga hiyo maono kama ni yao. Sema amen. Ati amesema uende kwa Farao, umwambie aachilie watu wako wakamtumikia, twende nikupeleke. Bwana asifiwe sana. Wengine wanagharimia, wanamuuliza, do you have the means of transport? Uko na njia ya kufika kwa Farao? Maana pengine ni mbali. Huyo anatoa fare yake ndio Musa akaweze kufika. Sema amen. Maana kazi ya Musa ni kuhakikisha maono imeweza kutimia. Sema amen. But it cannot happen whatsoever. Maono haiwezi timia, maana yule ambaye amepatiwa maono, it is a heavy burden. Sema amen. Anahitaji watu ambao ni royal individual. Anataka watu ambao ni destiny helper. Anataka loyal individuals, watu ambao who will own the vision, wakaweza kuchukua hayo maono kama ni yao. So heavy vision burden carriers adopt the vision as their own, becoming passionate about the whole mission. Yani hawa watu wanakuwa na passion for the whole mission, yani wanajitolea ndio hiyo kazi ikaweza kukamilika. Naomba Bwana ambaye anatumikia ainue watu kama hawa hapa in the mighty name of the Lord. Naambia mwenzako, you are one of them, wewe ni mmoja wao, maana haukukosea ukija hapa. You came here with a divine purpose. Sema amen. So there are those loyal individual ambao Mungu hutuma wakaweze kuwa na hiyo kumsaidia mtumishi kubeba ama kukamilisha hayo maono. Vision requires a team to carry the burden to fulfillment. The work of destiny helpers, their work ni kutoa ile maono ikuwe idea. Maanake maono inakuwaga ni ya kiidea fulani. Ni kama vile mtu anaweza kuwa na idea ya kufungua biashara kubwa. Bwana asifiwe sana. Lakini ni vizuri ukaweza kuelewa ndio hiyo ikakue biashara, lazima itolewe kwa idea ikaweza sasa kuwekwa to practice. Sema amen. Nayo maono ambayo mtumishi wa Mungu anapatiangwa inakuwaga ni idea, na ni kazi ya destiny helpers. Sema amen. Kutoa yale maono ikaweze kutoka kwa idea ikaweze kuwa reality katika jina la Bwana. Na mimi ninaomba watu kama hao hapa in the mighty name of the Lord, ambao watanisaidia kile Mungu ameweka ndani yangu kikawe reality. Salimia mwenzako na high five, umwambie nimesikia. In the mighty name of the Lord. Now aka mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Zini kwenda safari zao kama Bwana alivyowaagiza.
Wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wakaweza kunywa. Sasa hapa tayari Musa amekamilisha assignment ya kwanza. Ameenda kwa Farao mara 10. Anaenda leo, Farao anamwambia nitawaachilia. Akienda kesho anasikia Farao aligeuka. Tena anapanga safari nyingine ya kurudi. Anamwambia tafadhali ongea na Mungu wako. Akiondoa hizi vyura nitakubali. Akaweza kuachilia. Yalikuwa ni mapigo 10 mpaka mzaliwa wa kwanza wa Farao akauawa, ndiye akaweza kukubali. Sasa wakati Musa amekamilisha hiyo kazi, haijaisha. Ako na maono mengine, akaweza kutoa hawa watu kwa Farao akiwapokonya mikononi mwa adui. Kuna safari nyingine. Sema amen. Ahakikishe wameenda jangwani 40 years. Sema amen. Akiwaongoza mpaka wakaweza kufika Kanaan. Na ndio hiyo kazi ikaweza kutendeka. Haiwezi fanywa na mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Kunatakikana watu wengine ambao ni watu sober, ambao ni watu serious, ambao ni watu royo. Sema amen. Ambao haya maono wataichukua kama ni yao. Sema amen. Ndio akaweze kuitoa ikawe idea, ikakuwe ni reality katika jina la Bwana. Sasa wametoka kwa mlima Sini, wameenda katika jangwa la Refidimu. Na tunaona sasa hakuna maji. Wacha tusome uone ni nani wataitisha maji. Na hivi ndivyo ile picha nataka kuwaletea. Praise God. Hebu tuendelee. Kwa hivyo hawa watu wakateta na Musa. Kwa hivyo hawa watu walijua yule mtu ambaye, na ndio unaona hata kanisani kukitokea shinda, watu hawatasema Mrs. Pastor, watu hawatasema deacon, watu watasema ni nani? Hata hapa kukiibiwa watasema kwani pastor hajaweka milango nini koji vizuri. Unasikia Amos, si ndivyo mtasema? Kwani pastor yeye hakuonyeshwa na Mungu? Hata sio lazima nionyeshwe, hata wewe unaweza onyeshwa. Sasa maji wakati imekosa, wanaenda kwa Musa, wanamwambia. Kwa hiyo watu wote wakateta na Musa, wakasema tupe maji tunywe. Hata hawataki mambo ya Mungu. Wanamwambia Musa, nenga kiwo, tohe maji tunywe. Wanamwambia tupatie maji. Na hii ndio ile burden inakuwaga na mtu yeyote ambaye amepatiwa burden. Bwana vision na Mungu. Sema amen. Na ndio ukipiga mchungaji wako, Bwana sifiwe sana, kuna yale mtu anapatanaga nayo. Bwana sifiwe sana. Hebu nisalimieni katika jina la Bwana. Kwa hiyo hao wakateta na Musa, wakasema tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwa nini kuteta na mimi? Mbona mnajaribu Bwana? Tuendelee. Why do you quarrel with me? Na kwa hivyo watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa, wakasema, Bwana umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama hawa kwa hawa kiu. Hata wana wa Israeli walielewa ni nani ako na maono. Hawaombi maji kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wanajua huyu mtu ambaye tumepatiwa ako na kijiti ambaye amepatiwa, anaweza gusa huu mwamba ukaweza kutoka maji. Yeye ako na uwezo wa kuambia Mungu kunyeshe kukiwa na jua na kukaweza kunyesha. Praise God. Na kwa hivyo ndio hii kazi yote ifanyike, anastahili kuwa na watu. Na kwa hivyo unaona lawama zote zilikuwa zinaenda kwake. Bwana asifiwe sana. Ni kama sasa wale wazee tuko hapa, mtoto akiwa mzuri anakuwa kwa nani? Na akiwa mbaya? Na nyumba ikiwekwa kufuli na landlord, ni nani wa kulaumiwa? Na kama mama ndiye anafanya kazi, ni nani atalaumiwa? Wazee tujiweke mbele za Bwana. Kitu yoyote, hata mwizi akiingia kwa nyumba, hata kama haukukua, watu watasema huyo mzee hajajipaga. Kwa nini hajaweka fence kwa boma yake? Mtu anaruka tu anaingia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Yeye ndiye ameaminiwa boma. Hata mtoto akiwa mwizi, praise God, askari waje kumchukua, watataka sana kujua baba yake, waone huyu mwizi mwingine. Ninaomba Bwana tusaidie katika jina la Bwana. Kwa hivyo wana wa Israeli wanaenda kwa Musa, wanamwambia nenga kiwo, tupatie maji. Na tena wanamuuliza kwa nini ulitutoa pande ile? Bwana asifiwe sana. Nataka niwaletee picha how the kingdom of God operate.
Mungu akitaka kuokoa mji kama huu, hatatoka mbinguni, atatuma Pastor Elkanah Kamau. Sema amen. Atamtoa huruma na afanye, amwambie aachane na ile kazi alikuwa anafanya, akaweza kuja hapa. Bwana asifiwe sana. Akitaka kukomboa huu mji, pigia Bwana makofi in Jesus name. That how God operate. Na akimpatia maono kama sasa wakati niko hapa, pigia mama Timizo makofi. Hawa ndio watu wa kwanza wa kunipokea hapa. Praise God. Sema amen. Alikuwa naishi hapa, akaja akaniambia ananiamini. Na wakati aliniamini, niseme hiyo ingine hapana, yeye atajisemea ni mtu mzima. Ati situresha hakuna, sitasema. Watu wakawa na kiu huko na wakanungunikia. Twende fasi ingine. Na kwa hivyo wananungunikia yule ambaye ako na maono. Na ndiyo yule mtu ambaye ako na maono anastahili kuombewa. Sema amen. Maana wakati hakuendi kuzuri, idadi ya washirika ikirudi chini, watu wanaramukia nani? Wanasema ni pastor. Mtoto akipotea tukiwa kwa ibada, nani? Bwana asifiwe sana. Mzee wako akichelewa kazi, nani wa kulaumiwa? Kwa sababu alikuwa ushirika. Na kaima pase madhina maigi. Bwana asifiwe sana. Ninaomba mumuombee katika jina la Bwana. Lawama zote sana sana za huduma, chuo na mambo ya familia huwa zinaelekezwa kwake. Na ndio ni vizuri kuwa na watu ambao wanamuombea mchungaji. Bwana asifiwe sana. Praise God. Nisalimieni katika jina la Bwana. Kwa hivyo Musa akamlilia Mungu akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao wanataka kunipiga mawe. Bwana asifiwe sana. Unaona tuna ile sasa mawe jeri huwa tunatandikwa, hamrushagi ile physical. Ni kimawe kingine unachukua ukiwa Kayole, unasema na leo pasa hakuwa na roho. Nasikia nagogo hapo, najua hiyo imetoka pande ya kwa Anthony. Yaani ile mawe huwa inarushwa siku hizi, sio ile physical. Lakini wale, Bwana asifiwe, walitafuta mawe wakaweka hapa. Wakamwambia utonenge kiu ama tumalizane na wewe saa hii. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo nataka kuleta picha, lawama yote inatoka inarudi wapi? Kwa yule mtumishi. Na ndio ni vizuri kumuombea your pastor in Jesus name. Tuendelee. Tutakimbia kidogo. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo ulipiga mto kwayo uitoe mkononi mwako ukaweze kuenda. Sasa Mungu amempatia watu. Amesikia hiyo mawe vile inataka kurushwa, pasa anataka security. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Sasa amechukua wazee kadhaa. Ameambiwa na Mungu sasa going forward. Bwana asifiwe sana. You need people around you. You need people to surround you. Bwana asifiwe sana. You need loyal individual ambao watasikia hiyo uchungu unasikia, ambao watasikia hiyo burden ya huo mzigo ambao umebeba. Kwa hivyo akamwambia apite mbele na wachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja naye. Then the Lord said to Moses, pass before the people and take with you some of the elders of Israel, and take in your hand the staff with which you struck the Nile, and go. Verse ingine. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya ile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee. Alifanya hivyo mbele ya nani? Mahali amesimama, wazee wamesimama wapi? Moses could not do it alone. Na ninaamini ndio hii maji itoke hapa. Hawa wazee hawajanyamaza. These people are interceding for this man. Sema amen. Waliona ile kehofa ya mawe imewekwa mahali pale, na wakaona hawa watu wako serious, wanaenda mtuma Moses mbinguni. Na kwa hivyo akasimama hapo kando. Na wakati Musa anachukua ile safu yake ndiye akaweza kugusa maji, wazee walikuwa wanafanya nini? Wanamuombea katika jina la Bwana. And those people ni watu wa muhimu sana, na hakuna kiongozi yeyote hakuwaki na watu ambao wamemzingira. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kwa hivyo akasimama there to the Horeb. There you shall strike the law, and water will come out of it, so the people may have something to drink. And Moses did so in the sight of the elders of Israel. Alifanya hayo mambo mbele ya wazee wa wana Israeli. Kwa hivyo hawa wazee ambao sasa amepatiwa, hao ndio ninanena kuwahusu.
It is my prayer you are one of them today in the mighty name of the Lord. I believe you are one of them in this church in the name of the Lord. Kwa hivyo wakawa wanamwangalia hapo, wanamwangalia ndio akaweze kugoga ile jabali likaweza kutoka maji. Twende fasi nyingine. And so akapaita mahali pale jina lake Mara na Meriba, kwa sababu ya mateto ya wana Israeli, kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? You can see sasa vile pasa anajuanga hapa kukikaa bila kutendeka muujiza, kuna watu watauliza, na wakati mwingine sio dhambi wanafanya, kayado matayuragia na roho gwitu. Kwani watu hawajizagwi na roho? Bwana asifiwe sana Amos. Praise God. Kwani hatusikii mtu akisema ametendewa? Kwani sasa Mungu hatembei katika madhabahu yetu? Praise God. Watu huwa wanauliza, na kama watauliza hiyo maswali yote inaendaga kwa mtu mmoja. Kwa hivyo akaita wakasema, je, Bwana yu katikati yetu? Na kwa hivyo ni vizuri kuombea your leader, kwa sababu kuna maswali huwa watu wanauliza na yeye ndiye amebeba jawabu. Na wakati mwingine Musa sasa atasema ni kwa nini hakunyeshi? Hajui, si mambo ya mvua ni ya Mungu. Lakini sasa wanauliza kwa nini mito imekauka, hakujanyesha? Bwana asifiwe sana. Any leader ambaye atakamilisha maono, he need vision, burden carriers in Jesus name. Let's go, let's go. Kuna mahali nataka. Wakati huo Waamaleki wakatokea, unaona sasa vile inakuaga. Sasa maji wamefanya nini? Kumaliza kunywa, isidho mweno huyo. Amen. Tena vita imetokea wapi? Hii mambo yote inaelekea mtu mmoja. Praise God. Ametoa maji na amewapatia. Tena pande ile ingine hajui. Vita inapagwa na Waamaleki. Na macho yote ya Israeli yameweza kumwangalia. Bwana asifiwe sana. Na ndio anahitaji watu ambao wataweza kumsupport. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kusupport yule mtu ambaye Mungu amekupatiana. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine hata sio pesa. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine ni kitu kidogo sana. Unaona kama ka message kuandikia mchungaji, you are a blessing to me and even to my family. It means a lot. Morua kama hujuagi. Bwana asifiwe sana. It means a lot. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Amen. Hata kitu kadogo. Bwana asifiwe. Kakitu kadogo. Hata mafuta kama hii. Fuga ofisi. Sasa kama hii ni pesa ngapi sasa? Hii huwa tunanunua mingi. Bwana asifiwe sana. Na wakati tunasema kuhusu vision barrier, usione sasa kubeba hiyo kimuzigo kikubwa. You do what you can. Sema amen. Sasa kama hii ni nani hawezi afford? Chao sino ni bia sigana. Hii hata ukiwekewa chakula si utakula 10 na miridi ushibe. Lakini unaona sasa hatuna ya kubadilishia hii. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Yaani unaona tu vitu tungine ni tudogo na watu wanaweza jitolea. Bwana asifiwe sana. Ili waonyeshane ya kwamba they have destiny helpers. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tunasema kufanya ama kuwa a destiny helper ama kusimama na mtumishi wa Bwana ni kufanya tuto tumambo tudogo tunaonekanaga ni tudogo, but they means a lot in the mighty name of the Lord. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Na kwa hivyo sasa wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli Refidimu. I think this is the first battle. Hii ndio vita ya kwanza. Amewapokonya kwa mikono ya Farao. Sasa Mungu amewaahidi watafika. Aliwaambia watakutana na vita kwa jangwa. Hakuwaambia. Na ndio unaona even pastor himself hajuagi. I cannot predict. Mimi siwezi wadanganya ati tukifika Disemba itakuwa namna gani. Kile ninajua ya kwamba Mungu ako pamoja nasi katika jina la Bwana. Pigia Bwana makofi. Moses could not predict. He didn't knew, amen, that the Amalekite watapaga vita. Lakini Mungu alimuandaa na akaweza kumpatia wazee ambao watasimama na wao. Na kwa hivyo akaambiwa what happened? Na kwa hivyo Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu. Sasa nataka uone Samuel. Nataka tuandamane. Tumeona mtu ambaye amefanya nini? Ameitwa. Tumeona kuna mahali ameenda. Akaambiwa achague nani? Achague wazee. Sasa anaendelea akipanua timu yake. Kwa sababu tena hii kushambuliwa na shambuliwa, anataka watu wengi ambao watasimama na yeye.
Kwa hivyo Musa akamwambia Joshua, Bwana asifiwe sana. I think Joshua ndio alikuwa sana karibu na Musa. Sema amen. Maana hata Musa akipatiwa 10 commandments, walienda na nani? Walienda na nani? Lakini Joshua aliachwa wapi? Kai. Aliachwa wapi? Atimakini. Aliachwa chini ya mlima Sinai pale chini. Sawa sawa. Musa akamwambia unigojee wapi? Niende tumalizane na Mungu, nitakuja sasa ndio turudie watu. Bwana asifiwe sana. Sasa anamwambia, ameanza kudelegate kazi, ameona hapana. Praise God. Na nataka tuone vile maono huwa inatimia. It is the work of God ni kama familia. Anytime bibi, mke na mume na watoto wanaenda pamoja, hata atmosphere ni kama sasa mimi Mideche nitembee kwako, kama kuna mshike mshike nitajua. Hata ukijaribu kuweka smile, kama mimi nakuaga mbaya chao, mimi nikifake smile hata huwa mnaniambia, mtajua tu pastor leo, na kama leo niko sawa. Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu. Sasa amedelegate, si yako na wazee, amesema Joshua. Sasa amemwambia Joshua amchagulie watu. Watu ukatoke upigane na Waamaleki. Bwana asifiwe sana. Ameambia Joshua na hajamuelezea vile ataenda kupigana. Uchague amemwambia ni wangapi? Alafu uende ukapigane na nani? Na wale Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele cha mlima. Yeye atabaki kwa maombi. Pigia Bwana makofi in the mighty name of the Lord. Na hivi ndivyo any healthy church should do. This is what church leaders, watu ambao wako karibu na mchungaji, wanastahili kuhakikisha pasa kwa mlimani katika jina la Bwana. Washughulikie haya mambo mengine. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Wahakikisha Musa ako wapi? Amewacha Musa akae mlimani katika jina la Bwana. Na sio kujitetea, mimi ni kuhujia dirahujia. Amos, unajua nimelala saa 6 nikitengeneza hii message. Ilibadilishwa nikiwa hapa. Nikwambie nilikuwa nihubiri nini? Okay. Kesho nitasimama juu ya kilele cha mlima na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. So Moses said to Joshua, choose men for us and go out, fight against Amalek and the people. Tomorrow I will stand on the top of the hill with the staff of God in my hand. Bwana sasa kazi inagawa. Maana ndio haya maono yakamilike. Ndio washinde hii vita. Lazima Joshua afanye kazi yake. Sema amen. Lazima nao wale wazee na wao wafanye pati yao. Sema amen. Naye Joshua afanye kazi yake. Sema amen. Nao wale watu watachaguliwa na Joshua. Mtu asichaguliwe aseme siendi. Amen. Asiseme ati nimeoa juzi. Hata Joshua akikuchagua anajua umeoa juzi, wewe enda vitani, utarudi salama. Tuendelee. With the staff of God in my hand. And so verse 11. Elek. Ikawa Musa, unani guide. Tulikuwa gani? Basi Joshua akafanya kama Musa alivyomwambia. Joshua akafanya vile alifikiria. Joshua akafanya vile aliambiwa na watu. Joshua alifanya vile amefanya nini? Ameambiwa. Na kwa hivyo akafanya kama vile alivyoambiwa na Musa. Akapigana na Amaleki. Na Musa na Haroni. Angalia kumeongezeka watu wengine. Haroni na nani? Tena wametokelezea. Maana naye Musa hataenda mlimani. Nani mnyama kali anaweza tokea pande hiyo. Wangojee Musa akose kurudi. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kwa hivyo hata sio vizuri pasa anafanya deliverance hapa peke yake. Hata nilikataga Charles. Kwanza kama ni ready, nimwangalie hivi nione nikimwekelea mkono pepo italia, sio bagi. Nampatiaga appointment akuje Sadi. Maana akigaagaa hapa apige durubiri, watu watokee hapa, inaweza geuzwa ikiwe ni kitu kingine. Unasikia vile mumenyamaza? Pasa haisaidi kwenda peke yake. Amos kuna wakati amenisalimia akiwa na chapo kwa hey, pastor Bwana sifiwe.
Na nifikiria ataniuliza naenda wapi anipeleke stage. Pastor, Bwana asifiwe. Sasa niliuliza anasifiwa namna gani? Yeye anakula Misri, atasifiwa namna gani? Yoshua akafanya kama vile Musa alivyomwambia, akapigana Amaleki na Huri na Haroni wakapanda juu mlimani. I don't know what happened. I don't know. The Bible is not explaining whatsoever. Haisemi Haroni na huyu mwingine alitoka wapi, lakini ni watu ambao wametokea. Bwana asifiwe sana. Walikuja in the appointed time. Sema amen. Maana Joshua anaenda vitani na ile vita ilikuwa physical. Amen. Na hii vita nayo inataka maombi. Sema amen. Na ile pastor ambaye ni pastor wa kweli lazima awe anapenda maombi katika jina la Bwana. Ukisikia mtumishi yoyote anapigaga maombi, pengine anatumiaga mazigaubwe ilisi ama vinyago ama vitu zingine. Kwa hivyo sasa yeye akapatiwa Haroni na Huri, wakapanda juu kileleni cha mlima. Tuendelee. Na kwa hivyo ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Wakati mikono ya Musa ilikuwa wapi? Ilikuwa juu. Israeli waliweza kushinda. Bwana asifiwe. Aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Nataka uelewe hapa kuna connection fulani ya hii vita somewhere. Si wanapigana kule, kuna connection ya hiyo vita vile itashindwa na huyu Musa ambaye kwa mlimani. Bwana asifiwe sana. Maana huyu ndiye ana control wapi? Maombi ambayo inaombwa hapa ndio inasababisha ushindi ukabarikane kule. Sema amen. Na wakati mikono iko juu ni kumaanisha tumeinua Mungu juu akaweze sasa kuwa ni yeye. Praise God. Na kwa hivyo akainua mikono juu na akiiweka chini, Waamaleki wanawashinda. Verse 12. So lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, bali wakatoa jiwe. But Moses' hand were heavy and he grew tired. Musa alichoka, hakuchoka? Bwana asifiwe. Pastor huchoka. Bwana asifiwe. Wewe hukuona pastor alichukua chote ya sadaka? Wacha kujifanya Anthony. Mimi siwezi fanya hivyo Jerry, usiogope. Niko noga. Charles, ni kuchoka. Moses' hands grew tired. Sasa nataka uangalie kama hakuwa na Haruni na Huri ingekuwa namna gani? Joshua hangerudi. Wale watu walichagua hawangerudi, wangeuawa. Bwana asifiwe sana. Lakini the best thing of it is ya kwamba kuna watu ambao Huri alishika mkono wa Musa pande hii na Haruni pande gani? Na tena jambo lingine, so they took a stone and put under him. Hebu imagine pastor asimame from morning to evening. Hata wale walimu, Midecha, si wewe ni mwalimu? Mimi huwa nahurumia walimu. Na huwa na imagine kusimama the whole day. Hii ni kazi gumu. Sasa Musa alikuwa anasimama hivyo. Sasa wakaona anachoka. Musa hakusema atafutiwe mawe. Hawa ambao wako hapa, ninaombea Haruni na Huri wangu wakuwe na discernment in Jesus name. Ni kudiscern walidiscern. Makioneno jaba ino niko kue gukue. Oh, niko kuringika huyo. Amechomwa na jua sana. Sasa kuinua mkono namna hii na hii, alafu umesimama. Ni ihera lile kuja lile kirete leo. Hii ni kama punishment bwana. Lakini wakamtafutia mawe. The Bible says, and he sat under it. And he sat on it. Then Aaron and Hur held up his hand, one on one side and one on the other side. Kwa hivyo mmoja pande hii na yule mwingine pande ile. So it was that his hand was steady until the sunset. Walihakikisha hiyo mikono imeinuliwa, jua likichomoa na jua likitua, katika jina la Bwana. Naye Joshua kule walikuwa na shinda, anaendelea na kuwasukuma maadui wao katika jina la Bwana. Sema amen. So vision carriers, vision burden carriers ni watu wa muhimu sana in the ministry, in the mighty name of the Lord. Sema amen. Tuendelee. Na kwa hivyo Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Verse ingine.
Na kwa hivyo Bwana akamwambia Musa, andika habari hii. Andika habari gani? Katika kitabu cha ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua. Sasa kuna mambo inatendeka hapa. Haya mambo ameambiwa iandike. Amepatiwa kalamu ama hajapatiwa? It was the work of Moses. Ajua ataandika na nini. Nataka muelewe, when God gives his servant assignment. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona ni vizuri kuwa na leaders ambao wako na idea. Amen. Na hata wale wa mama mko hapa, ofuga kwa sababu ya mzee wako. Uliza misi zinatokeaga na idea. Hata yeye anasema huku amezaliwa kama wengine. Wa mtuko mwathani yeko wosho. Unaomba, unakuwa na idea. Bwana sifiwe. Church leaders ambao mko hapa, mnastahili kutokea na idea. Unatokea na idea fulani, tukiisikia tunasikia kama sasa hiyo ndio tunaenda nayo. Praise God. Na ndio serikali huwa inaajiri watu wa kushauri nini? Watu wa kushauri nini? Kama ni wale wamesomea mambo na mahesabu, wanashauri serikali vile uchumi utafanya nini. Na huwa hawafanyi kazi ingine, wanakaa kwa ofisi, wanaangalia ile trade ya economy, wanaona ni area gani. Na kama umekuwa una fill your tax na unaandika nini, kuna change inakuja, utakuwa unalipa. Kwa hivyo tuendelee kuomba. Amos, ulijaza? Ulijaza ngapi? Nil. Sasa tuweke serikali yetu kwa Mungu. Then the Lord said to Moses, write this in the book as a memorial and recite it to Joshua. Anaambiwa sasa aiandike hiyo katika kitabu ya ukumbusho, kisha aihubiri masikioni mwa nani? Masikioni mwa nani? Sasa Joshua ameanza kuinuka. Sema amen. Sasa kile kinafanyika, Mungu anaanza kuandaa Joshua. Anasema hivi sasa, hautahubiri masikioni mwa Israeli. Si walikuwa wanataka kukupiga na mawe? Ambia Joshua, sasa ihubiri hii mambo umeandika kwa masikio ya nani? Ya Joshua. Kisha hubiri masikioni mwa Joshua ya kuwa nitafuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, wasiwe tena machoni pa mbingu. Tuendelee. Praise God. Amen. Pigia Bwana makofi. So the Israelites were complaining and Moses was struggling to manage the vast numbers and their constant discord. Bwana asifiwe sana. Tumeona hapo nyuma ya kwamba wakati walianza kulalamika, Musa alikuwa na struggle vile ataweza kumanage. Na wale mnasomanga, Amos walitoka wakiwa wangapi kule? Walikuwa wametoka wakiwa wangapi? Nimewapatia homework mwende mfanye. Na ujue kwa Bible wa mama na watoto walikuwa wengi na hawakuwa wanahesabiwa. Na kwa sababu ya hiyo ndio Mungu akampatia watu. So the 12 disciples of Jesus Christ, they remained with Jesus to help him fulfill the ministry. Bwana asifiwe sana. Sasa tutoke kwa Musa, tukuje kwa nani? Kwa Yesu. Yesu wakati aliitwa na Mungu akiwa na miaka 30, aliambiwa achague wanafunzi wangapi? Wanafunzi 12. Aliwatrain miaka ngapi? Aliwatrain, alafu akafanya na wao kazi, alafu akahand over kazi kwao. Praise God. Na yeye hangekamilisha kazi kama hakukuwa na hao ambao ni vision burden carriers in the mighty name of the Lord. Hebu tuwekee Numbers 11:16. So they remained with Jesus. Na ndio tunaona sasa wale wanafunzi walikaa na Yesu mpaka wakati aliondoka, wakimsaidia. Amen. Wakimsaidia. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyishie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe unawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukafanya nini? Ukawalete hata hemani ya kukutania, wasimame huku. Wacha tusome ya Kizungu. Accordingly the Lord said to Moses, gather for me 70 men from among the elders of Israel, whom you know to be elders of the people and their officers. Bring them to the tent of the meeting, tabernacle, and let them stand there with you. Wasimame pamoja na nani?
Anawaambia uwachague, wakuje kwa hema, wasimame na wewe. Bwana asifiwe sana. Wakati sasa kazi iliongezeka, Musa anaambiwa achague wazee 70 ambao wataweza kumsaidia kubeba yale maono. Verse ingine. And so nami nitashuka niseme nawe huko. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine ni vizuri wa kanisa mkaweze kuelewa. Wakati mwingine Mungu atamtokea yule mtu ambaye amempatia maono, akaweza kumuelekeza, akaweza kufanya jambo fulani. Nami nitashuka niseme na wewe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao. Hawakupatiwa roho ya ingine. Ile roho Musa alikuwa nayo, ile neema Musa alikuwa nayo, sema amen, ndio Mungu aliichukua akaweka kwa watu wagani? Akaweka kwa watu wale, ndio wakaweze kumsaidia kuongoza wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ni maombi yangu ya kwamba siku ya leo utaweza kuambia Mungu akusaidie, ukaweza kuwa one of the vision burden carriers in the mighty name of the Lord. Just ask yourself, what is your role in the church? What is your responsibility in the church? What do you do in this church? What value have you earned since you joined this church? Bwana asifiwe. Umeongeza ladha gani kutoka wakati ambao ulikuja hapa? Ni kitu gani ambayo tunaweza sema ulikifanya ama unakifanyanga ambacho huwa kinaonyesha wewe ni mtu ambaye unasaidia pasa kazi? Bwana asifiwe. Hebu nisalimie hivi katika jina la Yesu. In every church kuna three categories of people. Kuna wale watu wa kupita, kuna wale watu wa kupita. Amen. Na wapitaji ni mtu alikuwa anapita anaenda mahali ametembea, alafu akaweza kurudi kwao, na wao hawatakosa. Na kuna watu wengine ambao wanakuaga ni wenyeji. Wanakuaga ni nini? Wanajuaga nyumba kwa kona. Kama sasa pale Menes Anthony mlibabua rangi, sijui mlikuwa na nani, yani they belong there. Bwana asifiwe sana. Wanasemaga our church kukiwa na shinda, they carry the responsibility. Ni kama sasa wale wazee wako hapa, nyumba ikifungwa, hata mama kama anafanya kazi, usiseme nyumba haijalipwa. Inalipwagwa na nani? Ni nani Charles analipaga? Bwana asifiwe sana. Nisalimieni katika jina la Bwana. Praise God. So ambao mko hapa, carry the responsibilities of your family in Jesus' name. Don't burn on your wife's salary. Mnanisikia wazee? Wamama sikumipigia makofi. Wapi ni afagagira mbia ciaku? Na ndakanacibangire. Si alikuja akaniambia anataka familia na akaleta watoto. Unajua watoto ni wake. Okay, sasa si Mungu asifiwe. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Sasa kanisani kuna kuaga na watu ambao wanakuaga responsibility. Oh, such haijalipwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ninataka kusema hivi nikimalizia. Bwana asifiwe. Ukiangalia watu wote ambao Mungu aliwaita wakakamilisha jambo, Mungu aliwapatia watu. Angalia mtu kama Nehemiah. In the book of Nehemiah chapter 1, when the remnant came to Nehemiah, Nehemiah chapter 1 verse 2, I read. When he heard the reproach, the shame wale walikuwa wanapitia, and that the gate of Jerusalem na nini zilikuwa zimeanguka na wao, yeye alisikitika. Na kile alifanya, Bwana asifiwe sana, kile alifanya, Hanani one of my brother and some men from Judea came and asked them about the surviving Jews who had escaped and survived the captivity and about Jerusalem. Verse 3, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na masumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na marago yake yameteketezwa kwa moto. Sasa hii ameisikia sawa sawa, na Mungu amefanya ripoti hii Nehemia aletewe sawa sawa, ndio apange. Mungu hatatoka mbinguni, sema amen, aende kujenga ukuta. Sema amen.
Atapatia mtu maono na ampatie destiny helper waende wakajenge ule ukuta. Wacha tusome verse 4. And so hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Hebu nipatie hiyo verse ambayo inasema alichagua watu. Sasa aliomba. Na ndio unaona sasa tulikuwa na siku 14 za kuomba, za kuweka foundation, ndio Mungu akaweze kutuelekeza tunaenda pande gani. Na ndio maono yoyote ikaweze kufanyika, lazima kuwe kuna watu. Na ninataka kusema namna hii, wakati mwingine tukiongea kuhusu destiny helper, I don't know, na nitasema hivi kama vile Paulo aliuliza Galatia, ni nani amewaroga? Maana mlianza na roho, mnamalizia na mwili. This was Apostle Paul addressing the saint in Galatia. Anawauliza nani aliwaroga? Maana mlikuwa mmeanzia vizuri. Maana wakati mwingi pastor akiongea ama tukihubiri mambo ya destiny helper tunafikiria pesa. Hapana. Bwana asifiwe sana. Kusaidia mchungaji ama mtumishi wako kama destiny helper ni kwingi sana. Bwana asifiwe sana. Kama sasa wakati nimeingia hapa asubuhi, Bwana asifiwe sana, nilikuta kuna wale wanapanga huku haraka haraka, na mimi nikawaambia masaa ikifika ya kuanza kila kitu isimame. Praise God. Nikija asubuhi nilikutana na mtu, mimi ananijua hatujuani sana, pasa shika hii nikulipie nauli. Huyo ni destiny helper. Lakini wewe Amos unakula cha kwake, pasa Bwana asifiwe. Anasifiwa namna gani? Ukanifukia ni wewe, hata kama sikuragi kwa njia ni ingefika. Ndipo akaondoka Eliashibu kuhani mkuu pamoja na nduguye makuhani, wakaijenga lango la kondoo. Unasikia hata kuhani amekuja na kuna watu wengine wametokelezea. Ni nani anajenga? Sio Nehemia, lakini amehakikisha ukuta umefanya nini? Kumbuka ameenda fasting na hii kazi yote ni yeye amepanga. Praise God. Ninaomba kuwe na watu hapa katika jina la Yesu ambao watatoa idea ya pasta kwa kichwa yake wakaweze kuifanyisha kazi in the mighty name of the Lord. Next to Eliashib the man of Jericho built, and next to them Zaccur the son of Imri built. Unaona sasa majina ya ajabu ajabu, kila mtu anafanya kazi yake. Now the sons of Hassenaah built the fish gate. They laid its beams and set up its doors with the bolts and its bars. Kila mtu anafanya kazi yake. Wale ambao ni washupavu kwa milango walienda kwa milango. Wale ambao kazi yao ni kuchoka mawe waliweza kuchoka mawe. Wale ambao ushupavu wao ni kupaka rangi waliweza kupaka rangi. Wale ambao kazi yao ni kurembesha madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kama sasa hii treasury iko na miaka mingapi hapa? Anthony, kama mingapi hivi? Miwili. Tusaidie nguo ya kigongona. Ngai aturathime. Madhabahu inakaa na maua 2 years. Kandawa nduiga na rimo. Ni nani hapa ako na nguo ya jana? Ile nguo Mrs. Mutuku ulikuwa nayo jana ndio uko nayo, si ndio? Yule ako na ingine, mkono juu. Si tumevaa zingine hata mimi. Hii yakinya hagu yake na ni mwana kumikia. Bwana asifiwe sana. May God help us in Jesus name. Yani kuwa mtu wa kusaidia mchungaji ndio maono ikaweze kukamilika. Kuna kazi mingi sana kanisani. Praise God. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu kama hii tulisoma mambo ya nini? Ilikuwa ni ya ratio ama ni ya nini? Hii sasa inatakikana ingine pale ndio si balance. Wa pande hii wasikuje hapa mnagongana Amos. Pande gani? Bwana asifiwe sana. Si wewe mama Mode huwezi hubiri. Wewe kwanza ninajua ukija hapa utatoa jasho kama kitu kingine. Sasa kama huna hiyo, tafuta kitu ya kufanya kanisani. Salimia mwenzako mwambie utafute kitu ya kufanya kanisani. Hata kuwa Samuel kama utakuwa unanigojea kwa mlango, unaniambia pasa karibu our pastor. Sasa ate pasa ulifika wapi? Bwana sifiwe. Kuwa mtu kusaidia maono yatimie. Msalimie mwenzako, mwambie kuwa vision what?
Vision burden carrier. Bwana asifiwe sana. Usaidie mahali. Na ndio unaona in family, watu wakiwa wachaga kwa marriage, sijui kama ni mimi nilijaribiwa, nilijaribiwa na shetani nikaambia my wife hata ukienda nitalea watoto. Ni kujaribiwa, lakini nilijua hakuna siwezi. Anahitajika kuwa pale. Kuna mambo anafanya siwezi. Sawa sawa. Mnanielewa kanisa? Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna mambo Mungu anataka ufanye hapa ndio maono ikamilike. Bwana asifiwe sana. Sasa kama jana kuna mtu ameniletea saa, hata ni Minister Anthony alikuwa anaifungu. Ilikuwa mpya imetoka ng'ambo. Ndinathaa kuma murimo. Ndikwirite. Ndio ni urakomire tene. Sorry. Saidia maono ikamilike. Praise God. Kuwa yule mtu. Hii kitu mnaona hapa ililetwa na mzee, na huyu mzee hajaokoka. Wale nimetoka na wao huruma. Sawa sawa. Na wakati ilizeeka, ukienda pale kuna pulpit nyingine ya vioo. Alinunua hiyo, alafu after 2 years aka upgrade. Akaleta gani? Na hajaokoka. Angalia kanisani, uulize mwenzako, niki gĩaku ũrona gũkũ? Maana kuna zaidi kuona kitu. Mzee kama vikombe mpaka kitanda ni mama amenunua. Kwanza oh, sorry, hiyo ni semina ya wazee. Although kwangu zile vikombe tulipatiwa wakati tulioa. Nilioa lini Minister Anthony? Mrs. tulioana lini? 204, date gani? At 12, 18. Hiyo ni miaka mingapi? Samuel, do you know sijawahi nunua vikombe kwangu na sahani miaka 20. See, we celebrated 20th anniversary Jerry last year but one. Si ofasi alikuwa hapa. Mimi ni kunaona naona analetaga. Anafanya kazi yake na vimejaa. Hata saa hii mkija watu 50 kwangu, hakuna ati unapatiwa kibuyu kunywe uji nayo. Vikombe iko ya kutosha. Mimi sijawahi nunua hata sahani na hata sioni nikinunua. Lakini kuna vitu zingine naambiwa nilete. Hata kuna ingine ni okay. Nikashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo. Watafanya nini? Watachukua burden. Then I will come down and speak with you there, and I will take away some of the spirit whom is upon you, and will put it in him upon them, and they shall bear the burden of the people with you. They will bear the burden of the people with you. Watakusaidia kubeba mzigo wa watu. That you will not have to bear it alone. Ili usibebe mzigo nini peke yako. Sasa wakati mtu ambaye amepatiwa maono hana watu ambao hawamfikiri. Bwana asifiwe sana. Inakuwaga sasa atachoka haraka. Na mimi nataka muende musome John chapter 4. Ni homework nimewapatia, nimemaliza. Bible inasema and Jesus got tired. Niweke that tumalizie nayo. Na wakati alichoka, alienda kwa kisima ya Samaria. Akaenda wapi? Where were the disciples? Wakaacha nani? Wakamwacha Yesu. Hawangemwacha peke yake. At least Andrea ama Bartholomayo angeachwa wakae na yeye. Praise God. Sasa wanamuacha, sasa anachoka. Na yeye mahali alichoka ni mahali na yeye yule mama alikuwa anaenda kugojea watu. Na hapo, and Jacob well was there. So Jesus tired and he was from his journey. Na ndio ninataka muelewe ya kwamba it is a great deception ya kwamba pastor ni superpower, hawezi choka. Bwana asifiwe sana. Usiwe sema hivyo. Amen. Men of God, tunaitaga spiritual fatigue. Tunaitaga nini? Na ndio ile mambo madogo madogo inastahili ishughulikiwe.
Bwana sifiwe. Uliza mwenzako utashughulikia gani wewe? Ti Anthony mnakuja ati pasa shika hii speaker pande hiyo iweke pande hii. Sasa ukifanya hivyo ni kuonyesha tunatoshana. Unastahili ubebane nayo ama ukatafutia nyona huko nje akusaidie. Ati pasa shika pande. Na kama uliniambia namna hiyo ukuja unisalimie. He was tired and he was from his journey. Sat down by the well. Mtu akichoka anafanyaga nini? Sasa anaketi kwa uchafu. Afadhali Haruni na Huri walitafuta na hata kama walitafuta mawe, ebu wewe kalia mawe. Chao tu, ebu imagine ni mawe umekalia. Si ungekuwa sasa unaamuka, inakufinya mpaka unasikia ni comfortable. Kama hiyo inakufinya na mawe. Kwa hivyo akaketi chini. He was from his journey, sat down by the way. It was then about the 6th hour noon. Tuendelee. Na kwa hivyo sasa akaketi. Ilikuwa kama akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia nipe maji. Bwana asifiwe sana. Yesu kiwango yake ni ya kuomba maji. Praise God. Kuna sahili Bartholomayo akuwe hapa. Amema ndio thikũ igĩrĩ ndanywĩte maĩ. Ũyũ nĩ gũkuo no akue mũciĩ. Bwana asifiwe. Mũndũ nĩ aheo maĩ. Patia huyo maji. Praise God. So then the woman from Samaria came to draw water. Jesus said to her, give a drink. Bwana asifiwe sana. Wale watu ambao walikuwa wamemzingira, ndio ninamaliza nayo, ndio walikuwa wanastahili kujua haja kunywa maji. Kwa hivyo wahakikishe wamempatia maji. Lakini sasa angalia ile mambo inakuja. Verse 8. Ni mambo ingeepukwa. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Wamemwacha. Sasa wameenda kununua chakula. Alafu verse 9. Sasa basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje sasa we Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Verse 10. Yesu akajibu akamwambia, kuna kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambie nipe maji, ungalimuomba yeye maji ya uzima. Tuendelee. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, kuna kitu cha kuteka na kisima hiki kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji? Tuendelee. Je, wewe u mkubwa kuliko? Unaona sasa ile mambo inaendelea. Bwana asifiwe sana. This energy ambayo Yesu anatumia hapa, Bwana asifiwe sana, anastahili kwenda kufanya crusade Kapernaumu. Bwana asifiwe sana. Praise God. Angalia ile anahojiwa. Anafanya nini? Anahojiwa. He is being interrogated by this woman. Bwana asifiwe sana. Na hii ni mambo ambayo wanafunzi hawangemwacha, wangezuilia hii mambo kufanyika. Praise God. Na kwa hivyo ninaomba katika jina la Bwana ya kwamba Mungu atakusaidia wewe kama Timotheo. Bwana asifiwe sana, ukahusike kuhakikisha maono haya ya madhabahu yameenda kiwango kingine katika jina la Bwana. Praise God. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Naomba tusimame katika jina la Yesu kaweze kuomba ndio tumalize in the name of the Lord. Yuko Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Mwinulie Bwana mikono yako.
Tunapoomba asikia maombi
yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni
asikiaye maombi yetu.
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi.
Inua hiyo mikono yako, mwambie Bwana nisaidie nihusike. Nisaidie Bwana nihusike kwa kazi yako. Nisaidie nihusike kwa uwezo wangu katika jina la Bwana. Nisaidie Bwana nihusike kwa kujenga madhabahu, kwa kuinua mtumishi wako, kwa kuinua madhabahu yangu kiwango kingine. Nisaidie Bwana nihusike so that I may be part in the name of the Lord of advancing the kingdom of God. Lupa posia bahandi zebaduba gadibozia yalababunazia yebaganda baganda bebu sharabaganda rika baganda babu sharabaganda. Mother, we thank you. We bless your name, O God. Tunaliinua jina lako Bwana. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana. Tunaliinua jina lako Bwana. Tunakushukuru, wewe ni mwema. Asante kwa wema wako Bwana. Asante kwa wema wako. Asante kwa ukuu wako Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni mwema Jehova. Wewe ni mwaminifu. We praise you. Siinue hiyo mikono yako, jiombee. Jiombee, mwambie Bwana akusaidie usike. In Jesus name. Rabbi Shedere. Thank you. Oh. Thank you, Jesus. Sauti yako lewa inaponena twasikia umetukuka,
Umetukuka,
twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe.
ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
It has been in my heart from last year when God gave me this idea. It was on April last year. Na ni jambo ambalo nimekaa nalo kwa moyo wangu. Something came in me when I was praying. Manake wakati mwingi zile idea na mambo ambayo Mungu anataka nifanye huwa anaweka wazo ndani yangu. Na kwa hivyo it has come to maturity ya kwamba ninatafuta partners, covenant partners ambao watakuwa na partner na mimi, sio ministry. Sawa sawa. Church, nataka muelewe, there is ministry, kuna kanisa na kuna pastor as a person. Sawa sawa. Praise God. Na kwa hivyo sasa wale natafuta sio partners wa ministry. Ministry inashughulikiwa vizuri. Bwana asifiwe sana. Natafuta my partners, my monthly covenant partners. Bwana asifiwe sana. Ambao watakuwa na partner na mimi, wakaweza kusimama na mimi financially and kwa maombi, so that I may be able to propagate na kuadvance the mission na maono ambayo imeweza kuwekwa na Mungu ndani yangu. Having said that, mimi sitasema utokee hapa kwa sababu nataka kutofautisha mambo ya ministry na mambo ya kusupport mchungaji. Bwana asifiwe sana. Ambaye yeye ndiye vessel. Pastor is the vessel. Bwana asifiwe sana. Na kama uko hapa, ninaongea na watu hapa na pia watu wa nje, tayari imeanza. Na kwa hivyo ni kitu ambayo tayari imeanza, sio saa hii tunaanza. Na kwa hivyo kama uko hapo na ungetaka kuwa mmoja wao, ninataka uje umuone Minister Anthony. Ukimuona umwambie wewe ni mmoja wao, ataniita hapa niongee na wewe, hatapitisha hapo. Bwana asifiwe sana. Na kile itakuwa inafanyika when you partner with the man of God as the vessel, hakuna ile amount ambayo unaambiwa uwe unatoa. Bwana asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe unajitolea. Na kwa sababu hii itakuwa long term, nataka you consider, uombe na ukufanye mahesabu yako.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tutakuwa tunafanya mikutano maybe after 3 or 4 months, naita mapartners ambao na partner nami, tunakutana hata kama ni Blue Spring Hotel ama mahali pengine, ninawaombea na tunasemesana katika jina la Bwana. Praise God. Na kwa hivyo, kwa sababu ninasikia hilo jambo limetimia, I feared kulifanya mwaka jana. Bwana asifiwe sana. Na ninashukuru Mungu, even I was not to do, sikuwa nifanye, lakini it has just come in my heart wakati tunaendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama ungetaka kuwa my covenant partner wa kila mwezi, ningetaka ubaki. Minister, inua mkono umuone minister. Ukimuona ataniita, tusemesane na wewe na kila kitu itakuwa sawa sawa katika jina la Yesu. Inua mkono nikuombee. Baba, naliinua jina lako na kulitukuza. Wewe ni Mungu wa majira na nyakati zote Bwana. Ninabariki watu wako in the name of Jesus Christ. Wamelisikia neno lako Bwana.